Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kutokana na sheria ya maziwa pamoja na kanuni ya maziwa ya usafirishaji maziwa inavyoelekeza kwamba anayefanya biashara ya maziwa kwanza lazima apate kibali cha kusafirisha maziwa ambacho anakipata kutoka bodi, na kulingana na sheria ya kanuni ya maziwa ya usafirishaji kifungu cha 2 4 1 5 2 7 na 8 kinaelekeza kwamba maziwa kama ukiona maziwa yamewekwa katika chombo ambacho kinaweza kuhatarisha usalama wa maziwa, maana hapa tunaangalia pia usafirishaji pamoja na usalama wa maziwa. Kwa hiyo kwa kuzingatia ule usalama wa maziwa, ndio maana zile hatua zilichukuliwa
Ulichukua hatua gani? Usiseme.
ya kuweka rangi.
Kwa hiyo uliyapima yale maziwa yakawa haina ubora au ukayawekea mafuta?
Mkuu, kuna aina mbili za kufanya ukaguzi. Kuna ile ya kupima kama tukiwa tunafanya food grade, tunafanya grade za maziwa, lakini hii ilikuwa tunaangalia zaidi usalama wa maziwa.
Kwa sasa usalama unauangalia kwa macho au unaangalia kwa kupima?
Unaanza cha kwanza, unaanza kuangalia kwa kile kitu unachokiona.
Kwa hiyo unaamua kwa kile unachokiona.
Yes.
Kwa hiyo ukiona tu unasema haya ni mabovu.
Unaangalia kwa sababu kama kuna hizi sema hizi leo zimekuwa safi, wamezisafisha, lakini kuna plastiki zilikuwa, jamani, ukweli hata picha nazo,
Wapi ambapo acceptance na rejection inafanyika?
kwa sababu katika kama kifungu hiki part 2 inasema any milk ambayo haitapasi hiyo platform test lazima iwe rejected.
Sasa umefanya wewe pricing
Na platform test ya kwanza mkuu, tunachoangalia unaanza kuangalia.
bana, hebu jibu hilo swali wewe mkurugenzi. Wewe ndio unatuma watu hapa kuja kufanya ukaguzi, wanaangalia kwa macho, wanaweka rangi maziwa ya watu. Hujapima chochote, unasema tu hili container ni chafu, hili container ni chafu. Nani amekwambia ni chafu?
Sasa kwenye grading ya maziwa actually hata kwenye wanapokuja kwenye ukaguzi wanakuja na vitu kama vitatu. Kwanza wanakuja na kupima maziwa yenyewe kama yana maji au hayana maji, wanapima density ya maziwa. Lakini pili, wana alcohol test kupima kama maziwa yale yanataka kuharibika au hayatakiwi, yani yako kiasi gani katika kuharibika. Lakini kitu kingine wanapima sasa temperature ya maziwa.
Hujapima, huna ushahidi wowote, unafika tu hapa unaweka rangi maziwa ya wananchi, hujui hata wameyatoa wapi, hujui hata soko hilo wanalitoa wapi.
Mheshimiwa Waziri, kama mtakumbuka siku ile Jumapili kule Dodoma nimekueleza kwamba baada ya kusikia malalamiko ya wananchi nimesimamisha ukaguzi ili nirudi tuweze kuelewa kama procedure zote zilitekelezwa.
Wewe umeandaa operation ya kuja hapa, kwani wewe uliwaagiza waje wakague nini?
Ndio. Kulikuwa na mwongozo.
Katika maandalizi yako uliwaambia waje wakague nini na watumie methods gani katika kukagua,
Mheshimiwa Waziri, ukaguzi siku zote wanapoanza tunakuwa na mwongozo wa ukaguzi. Pia hapa kuna mwongozo ambao walikuwa nao katika ukaguzi.
ambao ulikuwa unawaambia waje kufanya nini?
Ukaguzi huu ulikuwa unakuja kwa ajili ya kukagua usalama wa maziwa kwa ajili ya walaji. Ilikuwa pia kwenye mipaka, kwenye supermarket na kwenye ndio.
Kwenye huu upande wa hawa wazalishaji wadogo wadogo, mlitaka kujua nini na mlikuwa na methods gani za kufika huko?
Kwanza tunataka tu Mheshimiwa Waziri, kilichotuleta kwanza katika kufanya ukaguzi huu ni kuhakikisha kwamba maziwa yanawafikia wasindikaji. Hapa nchini tunaposema sasa hivi maziwa yanayozalishwa asilimia 97 ya maziwa hayafiki kwenye viwanda katika kunani.
Kwa hiyo mlikuja kuwafukuza hapa ili maziwa yapelekwe viwandani.
Hapana Mheshimiwa Waziri.
Hapana Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo mlitumwa na wenye viwanda kwamba muje mwafukuze hapa ili maziwa yaende viwandani.
Hapana. Hapana. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema,
Kwa sababu wewe umesema shabaha yenu kubwa ni kwamba wenye viwanda hawapati maziwa. Kwa hiyo mlikuja mwafukuze hapa ili maziwa yapelekwe viwandani.
hapana, ni kuhakikisha kwamba wanakaa vizuri, kwa sababu hata kuja hapa Mheshimiwa Waziri walikuwa pale barabarani, hata wenyewe watakuwa mashahidi. Tunataka waboreshe, na ndio maana tulikuwa tunawapa elimu kila inapoitwa leo.
Nimesikiliza maelezo ya kwenu, nimesikiliza maelezo ya bodi ya maziwa na nimesikiliza hizo changamoto. Sana sana jambo kubwa mlilolizungumza la kwanza kabisa, mnasema kwamba mna tatizo kubwa sana la mitaji, kuanzia wale wanaonunua maziwa kule na wale wanaozalisha maziwa na wanaonunua maziwa hapo kati na wale wengine wakati wanaosafirisha kuleta hapa maziwa na nyinyi mnaofanya biashara hapa katika hili eneo. Tunalo dawati la sekta binafsi. Hilo dawati la sekta binafsi nalituma kuja hapa lifanye vikao na nyinyi, kila mtu atasema ana mahitaji gani, wenyewe watawaongoza namna gani bora itakayowawezesha muweze kupata mikopo yenye riba nafuu na muweze kupata vifaa muhimu vinavyohitajika kwa ajili ya kufanya shughuli yenu ya biashara. Na mwelekeza sasa hivi yule mratibu wa dawati la sekta binafsi siku ya Jumatatu aje hapa afanye vikao na hawa wafanyabiashara. Fedha za kuwawezesha zitapatikana na tutahakikisha zimepatikana ili kuja kuunga mkono hizi jitihada. Kama nilivyosema, kazi hii mnayoifanya ni kazi takatifu.
Amina.
Serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli haiwezi kushindwa kuhakikisha kwamba mnapata mahitaji muhimu ili mfanye biashara zenu vizuri.